Yako usije ukabarikiwa naye Bwana achilie baraka zako, baraka zake zimiminike juu ya anga yako, akaondoe kila jangwa, kila kiangazi. Mungu akuondolee lahana, akuondolee vita, akuondolee vikwazo. Mungu akuondolee masumbuko na mateseko na mahangaiko. Tunapoenda kuomba siku ya leo tukiwa na imani kana kwamba vile tumeambiwa tuko na ujasiri, tukiomba kwa imani, tukimtegemea Mungu na kumtazamia akiwa mahali pale mji ya mbinguni. Yeye ni mwaminifu, wanga anaachilia jawabu. Haleluya! Yeye ni mwaminifu, wanga anajibu maombi yetu. Yeye ni mwaminifu, wanga anatenda vile unavyomuomba kila wakati tunapomuomba tukiwa na imani. Paulo akamwambia Yohana, tunao ujasiri. Haleluya! Ambia mwenzako kuna ujasiri kwa yule anayemwomba Mungu katika haki na kweli, ya kwamba Mungu atampa kile anachoomba. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. So tukiomba siku ya leo, mchana wa leo, omba ukiwa na ujasiri, omba ukiwa na imani kwamba kile unachoomba Mungu ni mwaminifu, ataenda kutenda katika maishani mwako. Haleluya. Ukiwa na ujasiri, ukiwa na imani, usije ukaona shaka, usije mahali pale ukatingizika, bali ukapate kuwa na imani. Lolote unalomwomba Jehova anaenda kutenda kwa ajili ya siku ya leo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Na ndiposa Mathayo 7 akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Akasema, ni nani kwenu aliye na mwana ama aliye na mtoto ambapo mtoto akimwomba mkate yule baba umpa mawe, ama akimwomba samaki anampa ile nyoka mahali pale? Akasema kama sisi watu wenye uchoyo, wenye watu wa dunia, wenye mejaa tamaa za ulimwengu, tunajua kuwapa watoto wetu zile vitu vizuri. Je, na Baba yetu wa mbinguni tukimwomba kwa haki na kweli, je, atatupa zaidi kuliko vile tumwombapo? Haleluya. So siku ya leo ukiomba ukiwa na imani, chochote unachomuomba Mungu ni mwaminifu, atakupa. Kama unaomba ngari atakupa ngari. Kama unaomba chakula atakupea chakula. Kama unaomba pesa atakupa pesa. So tukiomba siku ya leo, kwa mwangalifu kutamka kwa uaminifu unachohitaji Bwana akubariki nacho. Haleluya. Maanake ni mwaminifu. Kama baba mtoto akimwomba mkate umpa mkate, ampi jiwe ama ampi kitu kingine mahali pale, anampa chenye amemuomba. Naye Mungu wetu wa mbinguni ni zaidi ya baba wa dunia. Haleluya. Anakupa chenye unachomuomba kwa haki na kweli katika jina la Yesu Kristo. So tukiomba siku ya leo, omba ukiwa na ujasiri, omba ukiwa na imani, omba ukiwa na matumaini, ukiwa expectant chenye unaenda kuomba Mungu anaenda kuachilia katika anga yako. Haleluya. You know, unapokuwa katika anga ya maombi, wengi hatuombangi. Haleluya. Unangojea uombewe, unatembea tembea mahali pale. Kumbuka wakati Hana alipoenda pale madhabahuni, alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake, ni kwa kuwa Hana hakuwa na mwana. Haleluya. Na Penina mke mwenza alikuwa na watoto. Kwa hiyo kila wakati Penina alikuwa anamdhihaki Hana. Penina alikuwa anamwinukia Hana. Penina alikuwa anamtusi Hana. Naye Hana alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka katika madhabahu ya Bwana, katika nyumba la Bwana, akiwa na kilio, akiwa naomba na kutoa dhabihu zake na sadaka zake. Haleluya. Na Hana mahali pale hakuchoka na kuomba Mungu akampe mtoto. Mungu neno likasema akaomba kila wakati pale madhabahuni, mpaka siku moja kama siku ya leo Eli akaona Hana akilia katika kinywa chake, maneno mahali pale itoki, hata sauti isikiki. Akaona kana kwamba Hana amekuwa ya kulewa. Eli akamuuliza Hana, e mwanamke, utalewa na divai mpaka lini? Naye Hana akamwambia, mtumishi wako hajalewa na divai, ni vile anamimina roho yake mbele za Mungu, ni kwa kuwa roho yake iko na uchungu, manake hajapata mtoto tangu akapata kuoleka. Haleluya. Naye Eli akamtazama akamwambia, enenda zako na Mungu akapate kutimiza ombi la moyo wako. Haleluya. So unapoomba ukiwa na ujasiri, ukiwa na matumaini, chenye unachoomba ukitaja, Mungu ni mwaminifu, atakupa kile unachotaja mbele zake, mbele ya madhabahu yake matakatifu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. So tukianza ibada siku ya leo, fungua roho yako, fungua mawazo yako, ukaombe Bwana vile unavyohitaji, naye ataenda kutimiza hiyo hitaji ya moyo wako vile utakuwa ukimuomba ukiwa na imani na ukiwa na matumaini katika nyumba lake na katika ibada siku ya leo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Na ndiposa unapo songa hapo mbele, inakuwa na hali ya kuachilia katika maombi ya mwenye haki.
Wakati waliposumbuka, nisomee katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 27. Mathayo 11 mstari wa 27 na mstari wa 28. Kunao neno mahali pale ya tumaini kwa ajili ya siku ya leo ambalo Mungu ataenda kutenda katika moyo wako vile utakuwa ukimuomba. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu, ataenda kutimiza hitaji ya moyo wako. Yeye ni Simba wa kabila wa Yuda na hakuna aliye kama yeye, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Mathayo 11 mstari wa 27 mpaka 28. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, tazama Baba yangu ameshanikabidhi vitu vyote,
wala hakuna amjuaye mwana
wala hakuna mjuaye mwana ila Baba,
ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba
wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana,
ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anampenda
na yeyote mwana ambaye anampenda umfunulia vile anavyohitaji.
humfunulia.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, Baba yake wa mbinguni ambaye ni Mungu amekwisha kumwaminia vitu vyote, vitu vya enzi, vitu vya usultani na hata vitu vyote vilio hapa duniani. Haleluya. Yaani amekwisha kumkabidhi, amekwisha kumwaminia mwanawe wa pekee. Akatuambia siku ya Friday, yeye ndiye yule mwanakondoo aliyechinjwa pale msalabani, aliyekuwa nani ya kutolewa kama dhabihu, ili wote watamkubali, watakaomwamini wakapata kuokolewa na wakapata kupewa zawadi ya uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mahali pale akasema, maana akasema uweza na nguvu, mamlaka na utajiri na heshima na zile vitu vizuri ziko mikononi mwake. Haleluya. Sasa anasema nake baba yake amekwisha kumwaminia vyote. Bwana mwenzako vyote. Sijui nini unahitaji siku ya leo. Haleluya. Sijui nini roho yako siku ya leo inahitaji. Yesu anasema baba yake amekwisha kumwaminia vyote tunavyohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Aidha ni chakula, aidha ni mavazi, aidha ni kazi, aidha ni ndoa, aidha ni afya nzuri, aidha ni uponyaji, aidha ni utajiri mahali pale, chochote unachohitaji. Neno linasema Mungu amekwisha kumwaminia mwanae wa pekee Yesu Kristo. Haleluya. Na ndiposa siku ya Wednesday nakwambia, kama vile Musa alivyoinua nyoka pale jangwani, ili watakaotazama ile nyoka ya shamba wakiwa na hali ya kuumwa na nyoka za sumu wakapate kupokea uponyaji na wakapate kupokea uzima milele. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa pale msalabani, ili atakayempokea, atakayemkiri, atakayemkubali akapate kuwa na uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ukiwa na hali ya kuomba, ukiwa na ujasiri, ukiwa na imani ndani ya moyo wako, chochote unachoomba kwa Mungu wetu, Mungu aliyekuokoa, aliyekufilia pale msalabani, akaondoa dhambi na makosa yaliyokuwa juu yako na akakuhesabu kuwa mwana katika ufalme wake, ako na uwezo wa kukuaminia zile baraka unazohitaji, manake ni mwana katika ufalme wake. Haleluya. Manake Yesu Kristo akiwa ni mwana wa Mungu, Mungu ameshamwaminia utajiri, ameshamwaminia uzima, ameshamwaminia uponyaji, ameshamwaminia baraka zote unazohitaji. Haleluya. Nasi tu watoto wake Yesu Kristo. We are our sons and heirs in the kingdom of our Lord Jesus Christ. Hivyo ndivyo Yohana kifungu cha 1 inasema na mstari wa 11 inasema alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea wote akawafanya kuwa wana katika ufalme wake. Na sio wale wana wanaozaliwa kwa mwili na damu, bali ni wale wana wanaozaliwa katika uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukisha kuwa mwana katika ufalme wa baba yako, you are an heir. An heir ni yule murithi, yule ameaminiwa kurithi katika baraka za baba yake. Haleluya. Kama ni mashamba, mwana ako na uwezo wa kurithi katika mashamba ya baba yake. Kama ni maploti, mwana ako na uwezo wa kurithi katika ploti za baba yake. Kama ni mambo na magari babake alikuwa nayo, mwana ako na uwezo wa kurithi katika zile magari ambazo baba yake amekuwa na hali ya kuwa na utajiri nayo. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mwana katika ufalme, usiende pale kubegi. Ambia baba yako, leo nahitaji kuwa na afya nzuri, nahitaji nipokee kazi nzuri, nahitaji nikapate kuwa na ndoa, nahitaji nikapokea watoto, nahitaji kuwa na shamba, na nahitaji kuwa na gari. Sasa ukatamke chenye unachohitaji, na unapoenda kutamka, Mungu wetu ni mwaminifu, Atakupea katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Kama ametuambia kama sisi watu wa dunia hapo nyuma, Mathayo 7 mstari wa 8, kama tunajua kuwapa watoto wetu vitu vizuri wanazotuomba, good things which our sons and our daughters they pray. Anzia tu hapo 7, Mathayo 7, 7 na 8.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa maana kila aombaye hupata. Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, do you pray? Muuliza kwa sauti kubwa, do you pray? Amekwambiaje? Eh? Unasema yes I do. Do you pray? Sifungue mdomo vizuri. Sema yes I do. Yes, you do pray. Hallelujah. And when you pray, do you have faith? Unaona imani? Eh? Uko na imani? Tumeambia vitu vitatu. Haleluya. Kuomba na kuwa na imani na kuwa na ujasiri. Have that confidence. What you pray, you are going to receive. Haleluya. Yaani kuna watu wakiomba wananga confidence, yaani unaomba wakiwa na shaka, nkai ninakuomba ngari. Lakini kwetu nyumbani hakuna hata mtu aliyeendesha ngari. Haleluya. Nafanya kazi, ile kazi haina pesa. Ngari nasikianga ni milioni 1. Hii ngari nitakuja kuitoa wapi? Sasa umeshakosa confidence. Amesema tukawe na ujasiri tuombapo. Haleluya. Maanake yeyote aombaye upata ama upewa. Sasa kuanzia leo kama uko unaomba, nataka uanze kuomba. Ambia mwenzako anza kuomba, na Mungu atakutendea na Mungu atakutimizia kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Hallelujah. I was telling my sons tukienda pale mazishi. Hallelujah. Ukiwa wakati wa kuomba, pray, pray, pray what you need. Tamuka kwa kinywa chako. Hivyo unavyotamka ukiwa na imani bila kuona shaka ndani ya roho yako, inaenda kutendeka hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nikawa nikiwapa mfano mahali pale. Nikamwambia nilikuwa nimepanga stendi zote mbili, stendi moja nitembee na 200, ingine 150. Sio vile wanatembeanga wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukaanza safari. Hivyo nilitamka katika maombi yangu, ikatendeka hivyo. Walikuwa wanachekelea tu. Haleluya. Wao wanalipa bei kali, mimi nalipa ile nilitaja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So ukiwa na hali ya kutaja, Kenya anasema, mimi nilitaja 150. Haleluya. Hata wakilipisha 300, 200 ya kwangu ni 150. Wao wanalipa 200 au 300. Kwa sababu inaendelea. Haleluya. Sawa, wao wakiuliza tungetaja 100 100. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mahali pale wapate kutembea na 100. So ukiomba ukiwa na ujasiri na ukiwa na imani, amini lolote uombalo utalipokea. Haleluya. Ndio mwenzako kuwa na ujasiri na ukuwe na imani na usione shaka. Ama iko fanyika hivyo. Eh? Bora anza unionea wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakatembea na ile nimeshatamka na kinywa changu because I proclaimed. Haleluya. Nikawa nikaongea nikiwaambia, whenever unavyofanya vitu, omba kwanza. Ziumbe katika anga ya rohoni. When you are praying, you dedicate. Haleluya. Unaambia Mungu, kesho niko na safari, na ile safari naikabidhi mikononi mwako. Naomba hii safari ikawe hivi na hivi na hivi, si vile wanadamu wanahitaji. Haleluya. Mimi ni mwana katika ufalme wako na nimeshaipangia budget ya hivi, niko na budget ya 1,000. Haleluya. Sasa ni kazi ya Mungu sasa kufanya hiyo budget mpaka mahali pale ikapata kutimia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake amewaambia mnaomba lakini hampati. Maanake mwaomba mkiwa na nia mbaya. Katika Yakobo 4. Msichoke. Usichoke, keti chini tu. No problem. I know you are good in sitting because you love eating. That's why you get tired Haraka haraka. You can have a seat, you can have a seat. Just sit down, just sit down. Tutasimama tu tena. Sema keti tu. Keti chini usione haya, keti chini tu. Keti chini tu, keti chini kwa keti yako. Inasema nini?
Waraka wa Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi.
Anza mstari wa kwanza.
Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yetu yatoka wapi? Si hukumu katika tamaa zetu zifanyazo vita katika viungo vyetu.
Katika tamaa zinazopigana katika viungo vyetu.
Mwatamani wala hamuna kitu.
Sasa anasema tunatamani lakini hatuna vitu.
Mwaua na kuona wivu,
Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana,
Mwafanya vita na kupigana
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
wala hamna kitu kwa kuwa amuombi. Ambia mwenzako, underline the word amuombi. Sisongee na sauti kubwa jamani. Mwambie auombi. Ndio sababu hauna. Aha.
Hata mwaomba wala hampati,
Hata mwaomba lakini hampati. Sasa na wale wanaomba nao hawapati. Kwa sababu gani?
Kwa sababu mwaomba vibaya,
Kwa sababu wanaomba vibaya bila kuwa na lengo suluhisha katarabayanda.
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Inaitwa ajili ya lengo nzuri. Paulina, what is the good lengo? Eh? Siwena Kikamba? Ama sio Kikamba? Kele lo te tes. What is lengo? Ken kikweni lengo nini? Nia ndio. Nia ndio. Haleluya. Sasa ukiwa na nia nzuri, mbegu zako nia nzuri. Ndio nikiomba nilikuwa nikielezewa, enda ukawaambia wakiomba. Haleluya. Kama zile vitu nzuri, wakisha mahali pale katika hiyo maombi kuna kitu ya Mungu amemhusisha. Haleluya. Nilikuwa nasikia nikiomba usiku. Enda waambie wakiomba. Kama unaomba pesa, ambia Jehova nipe pesa. Haleluya. Na kwa hizo pesa utakazo ninipa, nitakufanyia hivi kwa nyumba lako. That is the good will, good heart. Haleluya. Yaani ukiwa na nia nzuri, that was my prayer nikiomba usiku. Sijui hiyo neno. Haleluya. Hivyo ndivyo Roho Bwana wangu anafanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshangaa kusikia kitu kuhusu maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ujasiri when you are praying. Sasa kanisa nikwambie, ukiomba kama ni pesa. Haleluya. Nataka 10,000. Na hii pesa 10,000 kati yake inatoa 1,000 nifanye hivi kwa nyumba lako. Sasa ukiomba hivyo zitakuja haraka haraka. Lakini ukimwambia nataka uende saluni wewe uweke nywele, uende upime nguo, ukule nyama, uende ukavijali, hata zingine mahali pale unaweza kutembea tembea hivi watu wakuone vitu wanatembea hivi hautapata. Haleluya. Ndio sababu kuwa na lengo ukiomba. Usiombe hivi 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 hivi. Haleluya. Mungu nipe chakula. Na ukishanipa kilo 1 ya sukari nitapelekea mchungaji wako. Hiyo inakuja haraka sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utaona ikikuja haraka sana. Waje tunaomba unasemanga tukimalizia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utakachonipa kikapata kuletea utukufu, lakini si kwa mwanadamu. The glory and the honor belongs unto God. Either ni pesa, either ni gari, nitafanya kazi yako nayo. But none of us tunaambia wanaombanga, lakini hawapati. Maanake akiomba anaomba akiwa wrong motive. Anakuja pasta akipata kazi, hii kanisa ya nikilipa peke yangu. Akishapata kazi, simu inaenda mteja ameshabadilisha namba. Basi apewe sifa. Hiyo kazi yatembea mwezi moja inaisha. Au mwaka mmoja inaenda kati, anaanza kulia tena. Maanake aliomba akiwa na nia mbaya. Haleluya. Ndio mwenzako ukiomba kwa nia nzuri, Mungu atakubariki.
Na atakutendea mema. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende. Na useme amen. Hapo chini nasema aje?
Enyi wazizi, hamjui ya kwamba
Asije kwa wazizi. Usiende kwa wazizi, tuongee kwa wazizi. Haleluya. Rudi hapo Mathayo ilikuwa. Rudi Mathayo 7 mstari wa 8. Namalizia tu tuombe. Nataka niuze tuombe tu mbele. Hii mjue kuomba. Haleluya. Wenye nilikuwa naomba matanga iliweza kuomba akaona physical. Physical. Sio kama ameanza kuomba hivi iliwaonyesha. Haleluya. Yaani unaomba na hapo na hapo inatendeka. Inatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema nini? Mstari wa 8.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila aombaye anapokea, naye anayetafuta anaona,
naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa.
Naye anayembisha anafunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu
Ama kuna mtu mgani kwenu
ambaye mwanawe akiomba mkate
ambaye mtoto wake akiomba mkate atampa jiwe, ama akiomba samaki ama atampa nyoka?
atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu
Basi ikiwa nyinyi mlio waovu
mwajua kuwapa watoto wenu
mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atawapa mema wale wamuomba?
je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema Wamwombao.
Wale wafanyao nini?
Wamwombao.
Wale wamuombao atawapa mema. So the word here, nataka kila mtu ajue kuomba, si kuombewa. Wale wamuombao atawapa mema, wale watafutao watapata, wale wabishao watafunguliwa. Sio ngojea ubishiwe keritu, usingojee nikubishie ati uko nyuma yangu, hata ujifunze na ukimbisha ukiwa na imani utaanza kupokea unachohitaji, utafunguliwa. Haleluya. Marko 11 mstari wa 22 anzia 21, wala wanaandikanga mpaka 24. Marko ni Mark ni Marko ni Luka moja yote. Marko 11 21 22 mpaka 24.
Petro akakumbuka habari yake, akawaambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Rabi, tazama, Mtini uliolaani umenyauka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mmoja akiambia mwenzake, baba 150 na ameshalipa 150. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata makango yenyewe unapigania wewe sasa, pasta yako wewe lipa 150. Ile ilikuwa imeshatamu. Sasa Petro ni kama wewe ukaona vile imeshatendeka, kamuita Rabi, ule mti uliolaani ukaambiwa unyauke, hakika ndio umenyauka. Yesu akawatazama akawaambia nini?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, Mwamini Mungu.
mwaminini Mungu. Amini nawaambia,
Amini amini nakuambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
yeyote atakayeambia mlima huu, ng'oka na ukatupwe baharini, wala asione shaka.
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka,
Ambia mwenzao kuwa na ujasiri unapoomba, wacha kuona shaka. Haleluya. Akawaambia atakayeambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, na moyoni mwake asione shaka. Haleluya. Hayo anayoyanena, anayoyatamka yatakuwa hivyo.
Ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake.
Yatakuwa ni yake, sio yangu. Sasa ukiomba siku ya leo, haleluya, chenye utaomba kitakuwa ni chako, si changu. Utakimiliki. Sasa inasemanga Mungu naachilia neema na mamlaka ya kumiliki kwa watumishi wako. Wakija hapo wakiomba, ukawape uwezo wa kumiliki baraka za hii madhabahu. Hallelujah. Because if you know that power, you can't inherit. Huwezi kumiliki baraka za haya madhabahu. In this altar, We have everything you need in your life. But if you don't have faith and you don't love this altar, you can't have the power ya kurithi ama kumiliki katika madhabahu. Haleluya. Kumbuka ametuambia Yohana 1 nini 11, aliwapa uwezo, he gave them the power to be the sons and the daughters in his kingdom. Somebody is having a power and the authority, he has that power now to inherit. Ndio napatana na msimama, niko na haki ya shamba ya baba yangu, na kama mtaki panga zitatembea, tutakatana. Maana yake ako na uwezo, ako na right ya kurithi katika baraka za baba yake. Haleluya. Yesu anawaambia sasa, wakiwa na hiyo power, wakiwa na hali ya kuomba, and they command with that power, what they command it will be done. Nini wana command?
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hivyo nawaambia,
yoyote myaombaye mkisali,
yoyote mnayoomba mkisali,
amini ya kwamba mnayapokea.
Amini ya kwamba mmeyapokea. Gusa mwenzako, mwambie kuwa na ujasiri unapoomba. Haleluya. Muulize, do you have the faith when you are praying? Mwambie kama una faith, siku ya leo nakuombea, receive faith. You have the power to pray for your partner. Mwambie nakuombea siku ya leo, pokea imani na ujasiri, ili ukiomba leo ikatendeke, ikawa ni yako kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikia na atende. Haleluya. Yaani ukiwa na hiyo imani tu akaambia mtaipokea, itazalishwa ikapate kuwa ni yenu na itakuwa ni yenu ya kudumu milele na milele. Haleluya. Haitakatika. Ndio sababu itakatika. Haitakatika. Haitakatika. Itakuwa ni yako ya kudumu milele na milele. Basi apewe sifa. We went to Makueni juzi. Stendi ya 400 tukabeba na mia ngapi? Hiyo 400 tukabeba watu wawili. Stendi ya Nani kwani akaniuliza? Ni kweli ama nimesikia vibaya? Bwana apewe sifa. Nikamwambia ukienda safari kwangu umeshajiprogram, umeshajipanga, umeshajinenea. And the there I spoke, nilibaki na balance. Nilibaki na nini? Nilibaki na balance. Nilibaki na balance ya 100 100 na 100 na 100, 400. Bwana apewe sifa. Hallelujah. What I spoke with your tongue, bila kuona shaka itakuwa hivyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maanake ni Mungu tunayemwabudu kwa haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nimeenda kununulia mtoto wangu kitabu, set book. Nilikuwa nimeenda town nikaambiwa ni 800. Haleluya. Jana nikalala nikasema hapana. Sasa wakati umeenda siwezi enda town. Nilipa fare alafu nipe nini? Nitanunua hapa na ninunua na shilingi 400. Mia ngapi? Mia ngapi? Na nikatoka nikiwa na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaenda pale Tasia stage. Kwa hizo vitu tunasema vitabu hapo. Nimuuliza hiyo jamaa, habari yako? Wewe ni mzima na Yesu? Ah, mimi ni mzima na Yesu na pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia, do you have this book called the Samaritan? Ananiambia, yeah. How does it cost? Ananiambia 400. Vile nilikuwa nimeshatamua. Ananiambia, poa. Nikasema, thank you Jesus for you have done. Hallelujah.
Amen.
Sasa nikamuuliza, then add me some pens and some this inaitwa hii za writing material. Hizi za kuandikia. Hallelujah. Sasa hizo ikapata anauza bei kali. Mimi nilikuwa nimesema 8 bob. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anauza 120. Nikamwambia mimi sitaki 120. Nataka 8 bob. Akaniambia 8 bob, ingia hapo Muhindi Mweusi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia wapi? Hapo Muhindi Mweusi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapata ikiuzwa 66. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekaza wamesema special instead of 100 66.
Instead of 120, 85. Sasa Mungu atafanya vile umekuwa na hali ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So I'm telling the experience and the testimony which I have done to me. Sana ameniambia enda saa hiyo, usingojee ati uende Monday. Tofautisha hii kitu usikie sauti ya Mungu vizuri. Na nikaamuka nikavaa slippers nikatoka saa ngapi? Maybe Monday itakuwa 800, nilikuwa nimejua ni 800. Haleluya. Sasa nikasema jana Monday nikienda nyumbani ili ninunue nikienda ningepata 800. Lakini kasikia sauti ya Mungu ameniambia sasa, si umetaka hivi toka.